Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini yu mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika KAPU la HABARI, ni kuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Batuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Zuberi Mgaya hapo baadaye. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie muhtasari wake. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aagiza huduma za kibandari kuhamishiwa bandari kavu ya Kwala ifikapo Agosti 4 mwaka huu 2025. Watu wanne wafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza kwa makosa matano ikiwemo kukutwa noti bandia. Katika habari za kimataifa, makumi ya watu wameendelea kupoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa wakati wa kutafuta chakula huko Gaza. Naam, mtazamaji karibu kabla, lakini nikukumbushe kabla ya kuzianza habari za kitaifa, unaweza kuyapata matangazo haya kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa kuandika Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kutoka mkoani Pwani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi usafiri wa treni ya mizigo kupitia reli ya kisasa SGR kati ya mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma, pamoja na kupokea mabehewa mapya na yale yaliyokarabatiwa kwa ajili ya reli ya zamani MGR. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Zuberi Mgaya.
Uzinduzi huo umefanyika katika eneo la Kwala Kibaha mkoani Pwani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuboresha sekta ya usafirishaji nchini. Huduma hiyo mpya ya treni ya mizigo inatarajia kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa, kupunguza msongamano wa malori barabarani na kuimarisha ushindani wa kiuchumi wa Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Ili tuweze kufikia azma hiyo, nitoe maelekezo mahsusi yafuatayo. Wizara ya Uchukuzi na taasisi zote zinazotoa huduma bandarini Dar es Salaam, nimeambiwa tayari wako hapa, lakini nisisitize kuhamishia huduma zote za kibandari hapa kituoni Kwala ifikapo Jumatatu tarehe 4 Agosti 2025. Kule bandarini Dar es Salaam yafanyike, lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma.
Aidha, Rais Dr. Samia ameagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kusuka mpango maalum wa kuhakikisha magari ya mizigo yasiyo na ulazima kufika Dar es Salaam yanahudumiwa Kwala pekee.
Sasa kwa kuwa tunahamishia shughuli hapa Kwala, ninaielekeza Wizara ya Uchukuzi kukaa na wadau wote husika na kuja na mkakati kabambe wa kuondoa msongamano uliopo. Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala. La tatu, serikali za mkoa na halmashauri, tengeni maeneo ya uwekezaji, msimamie vizuri upangaji wa ardhi na miundombinu rafiki kwa viwanda. Naelekeza hivi kwa sababu ninaona uwepo wa malori mengi katika kituo hiki cha Kwala kutalazimu kuimarishwa kwa haraka huduma kama vile maegesho, karakana, vituo vya mafuta, maduka ya vipuri na maeneo ya kuoshea magari, malazi, vyakula na makazi. Hivyo mkoa wa Pwani, shirikianeni na Wizara ya Uchukuzi, TPA na sekta binafsi, tengeni maeneo haya kwa haraka.
Mbali na hayo, Rais Dr. Samia amezindua bandari kavu ya Kwala pamoja na kuweka jiwe la msingi kongani ya viwanda ya Kwala inayotarajiwa kuwa na viwanda zaidi ya 200. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akifafanua zaidi sababu za ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ametaja uwezo wa kuhifadhi makasha ya bandari hiyo.
Leo hii wananchi wanashuhudia uzinduzi wa kuanzia rasmi matumizi ya bandari kavu ya Kwala ambayo inatarajia kuhudumia shehena makasha yanayokwenda nchi za jirani na itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku, hivyo kuifanya bandari hii ya Kwala kuhudumia hadi makasha 300,395 kwa mwaka, sawa na asilimia 30 ya makasha yote yanayohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ambayo yanafikia takriban makasha 1,001,300.
Pale peke yake kutatoa ajira za moja kwa moja 50,000. Yaani watakayekuwa wanafanya kazi pale kiwandani pale watakuwa ni wengi kuliko watu waliopo Bagamoyo hivi sasa, waliopo Kibaha, waliopo Kwili, waliopo Utete, na ukitaka kuhesabu na Mafia ndio kabisa, waliopo Chalinze. Kwa hiyo ni kuonyesha Mheshimiwa Rais, yani ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa halina mfano wake.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge, idadi ya viwanda katika mkoa huo imeongezeka kutoka 1387 kabla ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan hadi kufikia viwanda 1681, huku viwanda vikubwa vikiongezeka kutoka 59 hadi 97.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Pwani. Mtazamaji, tunatoka mkoani Pwani tunasogea kidogo jijini Dar es Salaam tukiangazia taarifa inayosema wakati utaratibu wa kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu 1447 Hijiria ukiwa tayari umeshaanza, Umoja wa Shirikisho la Taasisi za Hija Tanzania Bara TAHAFE umeandaa kongamano maalum linalolenga kutoa elimu ya hija kwa Waislamu. Taarifa yake Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam, kwa mara nyingine tena inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Akizungumza mbele ya waandishi wa habari uwepo wa kongamano litakalokwenda pamoja na maonyesho ya taasisi zinazosimamia safari za hija kwa Tanzania Bara, mwenyekiti wa TAHAFE Haidari Kambwili amesema maandalizi hayo yamekuja kufuatia mabadiliko mengi yanayofanywa na Wizara ya Hija nchini Saudi Arabia.
Kwa hiyo hili limetusukuma kama sisi wadau au taasisi tunazosimamia misafara mizima inahusiana na ibada ya hija kuzinduka na kuanzisha kongamano hili kwa ajili ya kuhamasisha Waislamu. Haswa ikumbuke kwamba Watanzania wanakwenda hija miaka yote hiyo, lakini utaratibu uliokuja sasa hivi unatufanya hizi taratibu za hija zianze mapema sana. Mwisho wa ijraati za hija ni mwezi Shaabani.
Katibu mkuu wa Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania Bara Ukti Mayasa amewasisitiza Waislamu kujiandikisha na kulipa mapema ili kutoa nafasi kwa taasisi za hija kufanya maandalizi mapema.
Kwa maana mwaka huu atakayechelewa kufanya malipo ama kujiandikisha, basi yeye ajitaraji kwamba kujiandaa na hija ya 2027 sio 2026. Hivyo basi tunazidi kuwahimiza Waislamu popote nchini walipo wajiandikishe kwa wale waliotiania, lakini pia kwa wale ambao wawezeshaji wanataka kulipia Waislamu wenzao kwenda kutekeleza ibada hii, basi wale wafadhili wawalipie mapema katika taasisi ambazo wao wataridhika nazo.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi kutoka taasisi zinazosafirisha mahujaji wakizungumzia maandalizi kuelekea kongamano hilo litakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu katika ukumbi wa Lamada Ilala jijini Dar es Salaam wamesema
Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada ya haji. Kwa hiyo na sisi tuko tayari kuihudumia haji kama ilivyokuwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili ni kuendelea kuboresha yale mapungufu tuliopita nayo mwaka jana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taharu ila alhaji, fanyeni haraka kwenda kufanya ibada ya hija, kwa sababu hakuna ambaye anayejua mbeleni atatokewa na jambo gani. Kwa hiyo inshallah, kila ambaye aliyetia nia anatakiwa afanye haraka ya kulipa masurufu yote ili ajihakikishie safari yake ya hija.
Heshima alaikum mahujaji, si kwa kutaka sisi kuwaharakisha, lakini ni serikali ya Saudia Kulingana na nidhamu na mipango. Tukilipa mapema na tutapata maandalizi yetu kwa mapema na tutaweza kuhudumiwa kwa vizuri.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa yake Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tunatoka jijini Dar es Salaam tunarejea hapa jijini Mwanza. Watu wanne wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza wakikabiliwa na jumla ya mashitaka matano yanayohusiana na uhalifu wa kiuchumi, ikiwemo kosa la kuongoza genge la uhalifu na kukutwa na noti bandia. Kutoka hapa jijini Mwanza, Hilal Sefriami anasimulia undani wa taarifa hii.
Washtakiwa hao ni Richard Jackson Sinkala miaka 37 mkazi wa Buhongwa, Hassan Ibrahim miaka 47 mkazi wa Igoma, Emmanuel Simon Ngama miaka 32 mkazi wa Nyahomango na Gerard Melijori Majaliwa miaka 30 mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Wamefikishwa mahakamani Julai 30 huu mbele ya hakimu mkazi Eric Malei, ambapo mashtaka yao yalisomwa na wakili wa serikali Silei Mazulla. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, kosa la kwanza linahusisha wote wanne kwa kuongoza genge la uhalifu kinyume na kifungu cha 4(1), 57(1) na 61(2) vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya 2023. Kosa la pili ni kukutwa na noti zilizogushiwa kinyume na kifungu cha 348 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2023. Kosa la tatu linamhusu mshtakiwa wa kwanza peke yake ambaye anadaiwa kufoji noti kinyume na kifungu cha 338 cha kanuni hiyo hiyo. Kosa la nne ni utakatishaji wa fedha dhidi ya mshtakiwa wa kwanza kinyume na kifungu cha 12(c) na 13(1) (a) cha sheria ya uhujumu uchumi sura 423 marejeo 2023 vikisoma pamoja na kifungu cha 57(1) na 61(2) vya sura ya 200. Kosa la tano linawahusu washtakiwa wote wanne kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha wakidaiwa kukiuka masharti ya kifungu hicho hicho cha sheria pamoja na aya 22 ya jedwali la kwanza. Makosa hayo yanadaiwa kutendeka kati ya Januari 2023 hadi Julai 17, 2025 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza. Baada ya kusomewa mashtaka yao, hakimu Eric Malei aliwaeleza washtakiwa kutojibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi hiyo mpaka kibali kitakapowasilishwa. Hivyo wameagiza warejeshwe gereza la Butimba hadi Agosti 13 mwaka huu kesi itakapotajwa tena.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwingineko kutoka mkoani Morogoro, katika juhudi za kuinua kiwango cha usomaji na ufaulu kwa wanafunzi wa shule za sekondari hapa nchini, shirika la Book Aid International lenye makao yake nchini Uingereza limegawa nakala za vitabu mbalimbali vya masomo ya sayansi na lugha katika shule ya sekondari Kihonda iliyopo mkoani Morogoro. Kutoka mkoani Morogoro, Ramadhan Idi ana masimulizi zaidi.
Vitabu hivyo vimewasilishwa kwa shule hiyo kupitia taasisi ya Education Gauge for Growth Tanzania inayofanya kazi kwa kuhamasisha elimu na maendeleo ya vijana chini ya uongozi wa mkurugenzi wake Jumanne Mpinga.
Vingi katika vitabu hivi ni vitabu vya sayansi, hisabati pamoja na lugha. Tunashukuru sana kwamba tumeweza kupata vitabu ambavyo vinaendana kabisa kabisa na syllabus ya masomo yetu ya NECTA pamoja na mtaala huu ambao umeboreshwa.
Aidha, ameongeza kuwa lengo kuu la mpango huo ni kuwahamasisha wanafunzi kupenda kujisomea kwa bidii, huku akibainisha kuwa wanafunzi watakaofanya vyema watapata zawadi mbalimbali.
Miongoni mwa miradi ambayo tunatarajia kuianza ni soma kiudadisi, ambapo wanafunzi watakaokuwa wanafuzu vizuri katika usomaji wa vitabu, tutakuwa na namna mbalimbali ya kuwatahini wanafunzi. Wala watakaokuwa wamefuzu katika usomaji wa vitabu watapata zawadi mbalimbali. Miongoni mwa zawadi watapata, wengine watapata scholarship za masomo ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini wengine watapata vifaa vya kusomea na vitu vingine vya thamani ambavyo vitakuwa ni vya kumbukumbu kwao.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Kihonda Zaidu Mohamed Mwaluko amesema mchango huo wa vitabu utasaidia kuongeza ari ya kujifunza miongoni mwa wanafunzi hasa katika masomo yenye changamoto ikiwemo hesabu na sayansi.
Vitabu vya sayansi ni changamoto kubwa kwa wanafunzi hata walimu. Mapokezi ya vitabu hivi vitatusaidia sana katika kufuta ile gap iliyokuwepo kati ya Vitabu tulivyokuwa navyo na hivi ambavyo tumepokea. Kwa hivi vitabu vitatusaidia sana katika kutumika na wanafunzi kwa ajili ya kujifunza na pia walimu kufundishia.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa huu msaada wa vitabu. Shule yetu ilikuwa na mapungufu ya vitabu. Tunategemea vitu vikubwa sana kuongezeka kwa hali ya usomaji kwa wanafunzi, kwa sababu vilikuwa vichache, ila sasa hivi vimeongezeka. Tunashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki.
Kwa mfano hapa shuleni wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu hamna vitabu wala vifaa vya kujisomea. Lakini kwa siku ya leo tumeshukuru sana kupata vitabu vya kusomea ambavyo tumewekewa maktaba, vitatusaidia kupunguza ufaulu mbaya na kuondoa zero shuleni.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Asante sana Ramadhan Idi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa ndani ya Kapu la Habari, kwa mara nyingine tena tunarejea jijini Dar es Salaam katika kuandaa jamii iliyokuwa bora hapa nchini. Jamii imeaswa kuwasaidia watoto wenye changamoto mbalimbali ikiwemo watoto yatima na wale wanaotoka katika mazingira magumu, hali itakayosaidia kuepukana na vitendo vya ukatili. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu alipotembelea shirika la SOS Village. Dr. Jingu amesema serikali imedhamiria kuhakikisha watoto wenye changamoto mbalimbali wanapata huduma stahiki na fursa sawa kama watoto wengine.
Lazima tuhakikishe tunawekeza vizuri kwa watoto wetu, na kwenye hili hatutaki kuacha mtoto yeyote nyuma. Kuna baadhi ya watoto wanajikuta tunawakuta kwenye mastendi huko wanazurura mitaani. Sasa sisi kama jamii, kama serikali, tunalo jukumu kuhakikisha kwamba wote hawa ambao wanajikuta kwenye changamoto mbalimbali basi tunawasaidia.
Aidha, Dr. Jingu amesema serikali inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali likiwemo shirika la SOS linalojikita katika kuwasaidia watoto wenye changamoto mbalimbali na kuyataka mashirika mengine kujitolea katika kuwasaidia watoto wenye uhitaji ili kupata huduma stahiki katika malezi yao.
Mheshimiwa Rais ametukabidhi wizara yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo nyie kuhakikisha kwamba basi watoto wote wanasaidika, watoto wote wanawezeshwa kuondokana na changamoto zilizopo. Kwa sababu tunataka watoto wote wakue sawa. Nimetangulia kusema hii ndio asset kubwa kuliko zote katika taifa. Ndio maana hata kesho, leo na kesho taifa ni watoto. Sasa katika hili tunashirikiana vizuri, ndio maana washukuru na kuwapongeza. Tunafanya kazi nzuri, wanaondokana na hiyo hali yenye changamoto, na wao kama watoto wengine wanapata fursa za kukua, za kustawi kama watoto wengine.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam inatupa fursa ya kuvuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukielekea kisiwani Unguja. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali imelenga kufanya utafiti kuhusiana na matumizi ya nishati ili kutambua kiasi kinachotumika katika kila kaya pamoja na viwandani. Matokeo ya utafiti huo yakilenga kuisaidia serikali kupanga sera na mipango endelevu juu ya matumizi ya nishati.
Akifungua kikao kilichowahusisha watumishi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar OCGS pamoja na wadau kutoka taasisi mbalimbali zinazojihusisha na matumizi ya nishati na mazingira, mtakwimu mkuu wa serikali ya mapinduzi Zanzibar Salum Kasim Ali amesema ipo haja ya kufanya utafiti huo katika kurahisisha mipango endelevu ya serikali.
Utafiti wetu utakusanya taarifa za kina na zinazohusu vipengele mbalimbali vya matumizi ya nishati katika majumba pamoja na viwanda, ikiwa ni pamoja na aina ya nishati zinazotumika, madhumuni ya nishati hizo, pamoja na mambo ya kijamii, kiuchumi na yanayoathiri matumizi ya nishati husika.
Kwa upande wake, msimamizi wa utafiti huo kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Bi Asha Ali Haji amewahimiza wananchi kutoka katika kaya pamoja na viwanda vitakavyohusika katika utafiti huo kutoa mashirikiano ili kufanikisha zoezi hilo.
Nawaomba wanakaya, kwa vile utafiti huu utafanyika katika kaya, tutapofika katika kaya wawapokee wafanyakazi wetu na washirikiane nao ili kuweza kupata taarifa ambazo zitasaidia serikali katika kupanga mambo ya nishati.
Na lengo kubwa la utafiti huu ni kuangalia matumizi ya nishati katika kaya mbalimbali, tukijumuisha matumizi ya umeme, Gesi, tukiangalia hizo biogas, tunaangalia pia kuni, mkaa kwa kiasi gani inavyoweza kuathiri, yani kwa ujumla tunasema ni environment.
Utafiti huo unafanywa kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ushirikiano na wadau kutoka nchini Ufaransa, ukilenga kuboresha na kuimarisha matumizi ya nishati visiwani Zanzibar.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Hilal Sefuriami, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na poza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Zuberi Mgaya ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa ni wakati wake Zuberi Mgaya kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu kama Bobi Wine amesema mazingira ya kisiasa nchini humo yamekuwa mabaya zaidi kuelekea uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mapema mwaka 2026. Kwenye mahojiano na shirika la habari la AP kwenye makao makuu ya chama chake cha National Unity Platform mjini Kampala, Bobi Wine amesema kumekuwa na vitisho dhidi ya maisha yake na wanaharakati wengine wanaohamasisha upinzani dhidi ya rais aliyopo madarakani nchini humo Yoweri Museveni. Amesema lengo ni kuwatisha wale wanaoshirikiana naye na wanaoamini katika msimamo yake, ambapo amesema kufanya hivyo ni kuzidi kuimarisha chama chake. Aidha, Wine amesema kupitia mtandao wa X kuwa yeye kama mpinzani mkubwa wa Rais Museveni amekuwa na wasiwasi unaozidi kuongezeka katika kipindi hiki cha hivi karibuni, unaochochewa zaidi na mashambulizi kutoka kwa mtoto wa Museveni, mkuu wa majeshi Muhoozi. Nchi ya Uganda inatarajia kufanya uchaguzi mkuu mapema mwaka 2026, huku Bobi Wine akitazamiwa kama mpinzani mkuu wa Rais Yoweri Museveni aliyekaa muda mrefu madarakani.
Kwingineko, Umoja wa Mataifa umepinga vikali hatua ya kundi la wanamgambo wa RSF kutangaza serikali sambamba nchini Sudan, ikisema kuwa hatua hiyo inahatarisha Umoja wa Mataifa na juhudi za amani. Umoja wa Mataifa kupitia baraza lake la amani na usalama umetangaza kutotambua utawala uliotangazwa na kundi la vikosi vya msaada wa haraka RSF na washirika wake katika maeneo yanayodhibiti magharibi na kusini mwa Sudan. Umoja huo umezitaka nchi wanachama na jumuiya ya kimataifa kutounga mkono kile kilichoitwa serikali nyingine iliyotangazwa na RSF, ikisema inauweka rehani mustakabali wa taifa hilo. Tangazo la RSF la kuunda serikali sambamba lilitolewa tarehe 27 Julai na kupokelewa kwa upinzani si tu kutoka kwa Umoja wa Afrika bali pia Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri na Saudi Arabia. Wakati huo huo, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Sudani imelaani vikali tangazo la kuundwa kwa serikali sambamba na vikosi vya msaada wa haraka vinavyoongozwa na Mohamed Hamdan Dagalo. Zaidi ya watu 25,000 wameuawa na zaidi ya milioni 10 wamekimbia makazi yao tangu Aprili mwaka 2023 wakati wa vita vya kuwania madaraka vilivyozuka kati ya jeshi la Sudan linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah el-Burhani na wanamgambo wa kikosi cha RSF wanaongozwa na makamu wake wa zamani Mohamed Hamdan Dagalo. Na tukitamatisha habari za kimataifa, zaidi ya Wapalestina 50 wameuawa na wengine 400 kujeruhiwa walipokuwa wakisubiri chakula karibu na kivuko cha kaskazini mwa Gaza siku ya Jumatano. Shirika la ulinzi la raia la Gaza linaloendeshwa na Hamas lilisema kuwa wanajeshi wa Israeli walifyatua risasi katika umati wa watu waliokusanyika karibu na maroli ya msaada. Majeruhi wa tukio hilo karibu na kivuko cha Zikim walibebwa na mikokoteni kupelekwa hospitali ya Al-Shifa katika jiji la Gaza kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Katika taarifa ya jeshi la Israeli lilisema wanajeshi wake walifyatua risasi za onyo, lakini limekanusha kuwa halikuwa na habari kuhusu majeruhi yoyote. Wakati mashambulizi ya risasi hizo yanafanyika, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amewasili Israel katika harakati za kuhakikisha mapigano baina ya Israel na kundi ya Hamas yanasitishwa. Witkoff anatarajiwa kukutana na maafisa wa Israel ambao wanafikiria kuchukua hatua dhidi ya Hamas baada ya mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka kukukwama wiki iliyopita. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aagiza huduma za kibandari kuhamishiwa bandari kavu ya Kwala ifikapo Agosti 4 mwaka huu 2025. Watu wanne wafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza kwa makosa matano ikiwemo kukutwa noti bandia. Katika habari za kimataifa, makumi ya watu wameendelea kupoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa wakati wa kutafuta chakula huko Gaza. Naam, mtazamaji, kwa nukta hiyo ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi ifikapo muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana nao pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za kitaifa, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.